Kama ni upo mtumishi, unainuka, unahangaika, unakutana na misukosuko nini, hiyo ni misukosuko tu, lakini hutakufa.
Yeah.
Ni style ya safari.
Yeah.
Unapopitishwa pa kudharauliwa, kubali kudharauliwa tu.
Yeah.
Unapopitishwa sehemu ya kuzomewa na kufanyaje, kubali. Yeye aliyekuita atakutetea, sio wewe uamke kujitetea.
Mm.
Baada ya jambo hilo ndo nilisema niingia maombi. Mungu akanieleza mke wangu atakuja na watoto. Wakati huo niko Katoro. Nimeshafungua kanisa tena. Nimeshafungua kanisa.
Yeah.
Yaani seme tu makanisa kwa huduma yangu hii ya wito, kanisa ambayo nimefungua ni zaidi ya 20.
Mm. Zaidi ya 20.
Lakini ya kusimamia ni kama 7
Okay.
ambayo nimesimamia. Sasa tukafungua kanisa pale. Alikuta nishaanzisha.
Okay.
Kwa pale mwisho siku moja naambiwa mke wako tayari amepanda boti.
Mm.
Ana hela ya kwenye boti tu lakini kwenye gari hana.
Mm.
Kwa hiyo mpokee, anakuja.
Anakuja. Okay.
Na mimi bahati nzuri nikakuta na kaela. Sema hayo ndo maneno Mungu alishanitaarifu.
Mm.
Akaja nikampokea.
Mm.
Nini kimemleta? Mtoto alikamatwa na ugonjwa kuharisha kule.
Okay.
Tibisha hakuna, fanya hivi hakuna, kupona mtoto.
Mm.
Akaamua kumleta.
Okay.
Akapokea, alipofika tu mtoto akapona.
Mm.
Akapona mtoto. Mimi nikamwambia ilikuwa uje mke wangu.
Yeah.
Tulipokuja nikamwambia kuja na nini sasa?
Mm.
Hamna kitu chochote. Sasa mimi nimekusamehe, najua kilicho kuna kinasumbua ni nini.
Yeah.
Nikamweleza mkanda mzima.
Mm.
Kwa kikubwa hapa tuendelee na huduma. Mtumishi wa Mungu, hii kazi ya Mungu hii
Mm.
tunahitaji mafundisho, lakini pia tunahitaji kudumisha mawasiliano yetu na Mungu.
Okay.
Mtumishi aliyetumwa na Mungu, mawasiliano yake na Mungu yasikatike.
Yeah.
Ndipo atakapofaulu kusimama vema. Lakini endapo mawasiliano atakatika, atapigwa.
Okay.
Shetani ni mjanja. Kuna mawakala wanatumwa kanisani, wachawi.
Okay.
Kazi yao ni kupambana na mchungaji. Na dawa zao nyingi ziko kwenye macho na kwenye mikono.
Mm.
Lakini pia nakwenda kuharibu kwenye viti kwenye kitu unapokaa mchungaji.
Ah, okay.
Na washirika kufunga kabisa.
Mm. Okay.
Tupiwa nguvu naweza kutupiwa nguvu ya kusinzia tu kanisani.
Mm.
Tulikuwa unafundisha washirika waelewi chochote unachofundisha.
Amelala.
Walishalala. Wasikuelewe. Lengo ya mkali. Ukiwa mkali tu tayari umewakwaza, wanaondoka.
Okay.
Kama hiyo haiwezekani, kuna ombaji atuma pepo la faraka kati yako na mzee wa kanisa. Msielewane.
Okay.
Nikiwa pale Buselesele nikaanzisha huduma, huduma ikakubali kabisa.
Mm. Mhm.
Sijawahi kwenda kuanzisha huduma ikata.
Yeah.
Lazima iitike tu.
Mm.
Hata ni mazingira gani. Huduma ikakubali.
Mhm.
Imekubali huduma pale. Nikaingia sasa kwenye masuala ya kuinua.
Mm.
Kumbe alishatumwa agent kanisani
Mm.
na nilishampa uongozi.
Okay.
Ni kiongozi na kana mbele.
Yeah.
Kazi yake kule ni kuwafunga watu fahamu juu ya mafundisho na kutokuona mbele kwamba tufanye nini.
Okay. Mm.
Tukaanza shughuli pale za maendeleo.
Mm.
Kila tunalofanya aliendi.
Mhm.
Kumbuka pale naishi nyumba ya kupanga.
Yeah.
Kila analofanya aliendi.
Yeah.
Yaani yeye alikuwepo kwa ajili ya kuharibu kila ninachokifanya.
Okay.
Kuhakikisha kwamba nimechoka
Mm.
mpaka nikate tamaa.
Okay.
Tukaanzisha pale mradi wa kufyatua tofali.
Mm.
Si kanisa. Tukafaulu kabisa. Lakini wale tofali zile tofali zikaja zikanyeshewa mvua, zote zikateketea. Zikaharibika.
Mm.
Kabakia kidogo, sauti iliyotokea mchungaji ameuza tofali zetu. Ni yule yule tu mama. Ndiye mharibifu, lakini pia ndio mwanzilishi wa mgogoro. Kuamsha wengine, mchungaji amefanya hivi.
Yeah.
Hapo sasa nilikuwa nafanya peke yangu.
Okay.
Fanya peke yangu.
Mm.
Na watu baadhi wachache.
Yeah.
Wengine alishapigwa hawahudhurii. Ukimsema hapo anakimbia.
Mm.
Na makanisa ni mengi mle. Utamsikia yuko wapi au anakaa nyumbani tu.
Mm.
Seresere nilipigwa shida.
Mm.
Baada ya kufika pale nikaanza kufyatua tofali. Kama mradi wangu wa kunisaidia.
Okay.
Zinaharibika. Nadaiwa kodi ya nyumba, hakuna kusaidia kulipa.
Mm.
Nadaiwa chakula, hakuna kusaidia chakula.
Mm.
Mwanamke ndio kwa anakwenda kwenye pale manani wanasaga mawe ya dhahabu.
Mm.
Fanya kazi huko kuponda mawe ni shida. Shida huko, matatizo mengi.
Mm.
Kumbuka tukaingia kulima shamba, hatukupata chochote
Yeah.
la mahindi. Nikaanzisha kilimo cha bustani, tikiti.
Mm.
Nikalima tikiti, zile tikiti zikakubali kweli kweli.
Mm.
Zikakubali tikiti vizuri sana. Ile zimebakiza kama wiki mbili hivi,
Mm.
zikaanza kukauka.
Sasa ukauka.
Nakuta kwenye shamba imekauka mashina kama 20. Leo ukija kesho nakuta 30.
Okay.
Yaani naenda naongezeka kila siku. Natumia dawa hii natumia. Wakati huo nimejikamua kila kitu.
Yeah.
Nimemaliza, sina chochote nilichobakiwa nacho. Nadaiwa kodi ya nyumba, niivishe tikiti, niuze, nilipe kodi ya nyumba.
Yeah, yeah.
Lakini tumie pia kwa mahitaji mengine.
Mm.
Hiyo kwa nawaza ni vyombo vya huduma, angalau hata vidogo.
Yeah.
Unajua tena maeneo yale ni ya ushindani.
Mm.
Angalau basi na uwe na kitu cha kuwavutia watu. Zile tikiti zikaharibika zote.
Mm.
Na mimi zinaharibika nikawa sina kitu chochote.
Mm.
Nimemaliza kila kitu.
Mm.
Nifanyeje sasa?
Mhm.
Familia nayo ni kubwa.
Mm.
Na familia kubwa. Wakati huo nilikuwa na watoto 6.
Okay.
Nilikuwa na watoto 5.
Mm.
Nilikuwa na watoto 6. Watoto 6, wengine wanasoma, wengine wadogo wadogo.
Mm.
Nifanyeje? Kukawa na mtu ambaye tunaye pale. Nikamwambia, ndugu, nakukabidhi huduma. Mimi naona Mungu amekataa.
Mm.
Kabla ya hapo
Mm.
mambo yalipokuwa magumu magumu, nilienda kuomba Mungu.
Mm.
Maombi ya siku 10. Sili wala kunywa.
Siku 10.
10.
Ehe. Eh.
Ninachokitaka kwamba nataka nikitoka tu miujiza ifanyike ajabu.
Eh. Eh.
Ndugu yangu, vita ni vita tu.
Eh.
Usipoangalia unaweza ukakata tamaa. Kama kumbe Mungu hayupo.
Okay.
Kumbe umekosea tu formula.
Mm.
Mungu hafati watu wanavyotaka wafanye.
Okay.
Hata kumfuata yeye.
Yeah.
Piga yale maombi ya siku 10 kwa mama mmoja, nikayamaliza. Tukamlelisha konda, nishakuwa mweupe. Sina hamu, ila natembea.
Yeah.
Rudi nyumbani ndo nikazikuta shida. Hakuna muujiza hata huo.
Moja.
Ikibidi hata mgonjwa muhangaikie kumponya.
Yeah.
Wakati umetoka kwenye maombi hayo yote, kitu nilichokionyesha mle, nilionyeshwa kitu cha ajabu sana, kigumu.
Mm. Mm.
Nikasema sasa hapa ninafanya nini sasa? Nakuja kuomba ili mambo makubwa yafanyike, halafu bado nakutana na mambo haya.
Yeah.
Nikakata tamaa. Sema hapa Mungu ameniacha.
Mm.
Mungu ameniacha.
Okay.
Sasa kwa sababu Mungu ameniacha, hapa huduma imekataa kabisa.
Mm.
Kule sasa nishaharibikiwa.
Okay.
Kila kitu kimeharibika.
Mm.
Ikabidi nimkabidhi mtu fulani ile kazi, aliyekuwa ni mkazi wa maeneo yale, kwamba wewe endelea na huduma hii na kwako, wasaidie watu hao.
Mm. Yeah.
Mimi naenda Huduma imekataa.
Mm.
Nikatulie miaka hii mashambani nalima.
Mitatu. Mm.
Hapo sasa ni Biharamulo, Biharamulo iko huko mkoa wa Kagera huo, ndiko mashamba yaliko.
Okay. Yeah.
Lakini nitafikaje kule? Sina hata hela.
Mhm.
Hapa nimeondoka nadaiwa nyumba, sijalipa. Yule baba akakubali, nikamkabidhi kazi. Nikapiga simu nyumbani, munipokee.
Yeah.
Ninakuja, sina hela hata yote ya kulipa na ya kulipia kwenye usafiri.
Okay. Yeah.
Walicheka sana. Tulikwambia yamefika wapi?
Yeah.
Yamefika wapi?
Yeah.
Nani?
Yeah.
Lakini pia pale Buseresere ile eneo nililofika lilikuwa baya sana.
Okay.
Hakuna mtu aliyekuwa anafungua kanisa likadumu.
Okay.
Naitwa Maweni.
Maweni.
Kulikuwa na ngome za kiganga na uchawi.
Yeah.
Kumbuka nilipokuwa naishi pembeni yangu kulikuwa na mganga.
Mm.
Sasa wale wateja wake walikuwa wanapita pale nyumbani wanaenda kutibiwa.
Yeah, okay.
Nikaifunga ile njia, nikasema Mungu, watu wanapita hapa wanaenda kwa mganga kutibiwa baadaye kuja kwangu. Sasa hii njia naifunga, naweka miba. Kuanzia sasa hatapita mtu hapa. Walikuwa wanakuja watu wenye hela zao, wenye matumbo yao makubwa, si wasomi, matajiri. Jamaa alikuwa na pikipiki kubwa libaja, akiliungurumisha wote, masikio yote amsikilizaji.
Okay.
Sema huyu anadharau. Kaweka miba kwenye njia, nikasema hii njia haitapitika. Kuanzia leo naifunga hii njia, nafunga na uganga wake.
Mm.
Usifanye kazi. Baba alifika wapi?
Mm.
Uganga ukafa kabisa. Hakuna mteja aliyefika pale. Yale maeneo nikayafungua. Kanisa langu pale ikawepo, lakini tayari akaanza kuja makanisa mengine. Ndio alikuwa na historia mbaya uchawi, panaitwa Maweni.
Okay. Yeah.
Maweni, Maweni.
Mm.
Lakini tayari Maweni imefunguka.
Okay.
Mimi naondoka naacha Maweni ilishafunguka.
Yeah.
Sasa nimekuwa nikimshangaa Mungu kwa hali hiyo, kwamba pengine ananipeleka kufungua maeneo ili awe huru.
Mm.
Basi nikawapigia simu, mimi nakuja.
Mm.
Andaeni kunilipia nauli, sina nauli.
Yeah.
Alicheka sana. Fika kule nyumbani akanipokea. Kama ameshaandaa, nimesema miaka hii niko kimya.
Mitatu. Mm.
Sitafanya chochote. Lakini nafika pale, nafikia kwenye kanisa fulani la AICT.
Mm.
Nafika kwenye ile kanisa, ile mtumishi napewa kipindi na hubiri.
Mm.
Anasema tayari tumepata mtumishi.
Eh.
Yaani mimi wito ulishaisha. Tumepata mtumishi.
Mm.
Sema hata hapa napo sitaki kutumika.
Mm.
Miaka hii, miaka mitatu nitulie na msikiliza Mungu, maana ameniacha.
Mitatu. Mhm.
Kila analolifanya alifanikiwi.
Alifanikiwa.
Nini kilichofuatia pale?
Mm.
Ile kazi iliamka ikawini.
Iwe la
Ya hilo kanisa lilikuwa limefia, likaamka likawa na uamsho.
yeah.
Mimi mwenyewe nikajishangaa tu.
Mm.
Lakini kupewa kazi nikakataa. Sema mimi niko hapa kama kivuli.
Yeah.
Nimetulia, baadaye nitaondoka.
Mm.
Wakanisihi sana, sikuwaelewa. Basi nimeendelea kukaa pale,
Mm.
wale ndugu tukachengana.
Yeah.
Tukachengana sana. Kwa pale mimi na mdogo wangu tukaamua tutoke.
Mm.
Nikaamua kutoka kwenye ile huduma kwa sababu tumechengana.
Yeah.
Nikaenda kuanzisha huduma. Wao kujua, lakini tu kama tumechengana.
Okay.
Nilijua tu mimi. Kaanza kwenda nyumbani kwangu. Ona. Kaenda kujenga kijumba.
Mm.
Jenga nyumba. Mateso niliyoyapata pale baba. Ile nyumba ilikuwa ni ya nyasi.
Mm.
Ilikuwa mvua ikija usiku ni kusimama wote.
Maji yanapita mpaka ndani.
Aje na nyumba inavuja mpaka ndani. Yaani kwenye kitanda mnafunika karatasi fulani ilikuwa tulishaiandaa. Mnafunika ili kwenye kitanda pasilowane.
Okay.
Lakini anapolala watoto ni maji tupu.
Okay.
Hiyo hali tukaendelea nayo sana, kateseka sana. Mkiwa mnatoka asubuhi kwenda shambani lazima mwache mmekunja godoro, naweka ile karatasi, vinginevyo mtapata pa kulala.
Okay.
Naona. Lakini sasa wakati huo tayari nimeanzisha ibada.
Mm.
Sina wito wa mahali pale, lakini kwa wale ndugu tumechangana, kabidi nianzishe tu ibada pale.
Mm.
Watu wakanifuata.
Mungu akafanya muujiza, akafanya muujiza. Mama mmoja alikuwa na tatizo la kutokwa damu miaka, ameshaenda kwa waganga hakuna, mekonda, wanawaza ifanyike nini. Yule mama akaamini, alikuwa mlevi, ameshakata tamaa, ameshakuwa mlevi, kwamba mimi nilishakufa, sio kupona, mimi nilishakufa tu. Yule mama nikamshuhudia, akaja, nikamwombea. Ile siku namwombea tu pa, yule mama akafunguliwa, ile tatizo likaisha.
Okay.
Alipoisha sio kawa shuhuda, sio wakaja na wengine.
Okay.
Ama wakaja na wengine. Niseme tu kwamba hata hapo kwamba kuna watu wamekata tamaa mpaka hivi sasa kwa sababu ya matatizo alionayo.
Yeah.
Pengine ameenda hospitalini kutibisha lakini hamna, wameenda kwa waganga hakuna, wamekata tamaa, wanaona ni wa hivyo hivyo.
Yeah.
Mimi niseme usikate tamaa, wale sio Mungu, wale ni watu tu, wale ni watu.
Yeah.
Daktari akili alionayo Mungu kampa, lakini mganga anatumia nguvu zake hizo za kishirikina, lakini sio Mungu.
Yeah.
Mungu aliyekuumba anasema anajua hata hesabu ya nywele za kichwa chako.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu cha kumshinda. Ni kama mtu anapounda kitu, mfano gari, pikipiki, anaunda, anatengeneza kile kitu, anaandaa na spare zake, kwamba kuna kitu kitaharibika, kitatolewa, itawekwa spare nyingine, iki chombo kiendelee kufanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu, mimi najua aliumba na spare zake za kwenye mwili wake, na anajua mwili wa kila mtu kwamba mwili huko hivi na kiungo hiki kiko hivi, ili kiwe hivi lazima kiwe hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwamini Yesu, ukamwamini huyu Mungu, pamoja na kwamba mizimu imeshindwa, waganga wameshindwa, wataalamu wameshindwa, Mungu hajashindwa.
Yeah.
Hata haijalishi umekatiwa tamaa kiasi gani, umekutenga, umetengwa, hawakuthamini tena, walishakata tamaa, huyu ni wakufa.
Yeah.
Yesu hajakutenga. Mungu hajakutenga, anakufahamu na anakujua, na usiku na mchana anahitaji akuponye. Wapo watu wa namna hiyo, tumeombea wengi, kata tamaa kabisa, lakini leo ni wazima.
Okay.
Waliokuwa wamekatiwa tamaa kwamba huyu hawezi kufanya kitu chochote, leo ni wazima. Kwa hiyo hata kama wewe upo unasikiliza, una ugonjwa ulishashindikana, Yesu anaponya.
Ngoja malizie. Endelea.
Wewe tu ni kumwamini. Na nirudie kusema kwamba kama kuna ndugu au jamaa au rafiki yeyote umemtelekeza mtu kwa sababu ya tatizo alionalo, umeona lile tatizo haliwezekani, na kuambia kwamba sio, Mungu anamfahamu na kusudi lake ni kumponya. Akiamini lazima ukipona, na wewe unayemhudumia muamini Mungu, atapona huyu mtu. Na wewe mwenye tatizo muamini Mungu, Mungu atakuponya. Hataki ufe, anataka uishi ili utangaze utukufu wa jina lake.
Mm. Amena.
Nitaka kusema hayo. Karibu, nitakuuliza swali.
Labda taja namba ya simu. Tutairudia tena.
Tairudia.
Irudie tu tena sasa hivi.
Namba yangu ya simu 0627 56 83 88.
Mm.
Narudia tena 0627 56 83 88.
Mm. Okay.
Lakini Voda ni 0756, ngoja, 0756 40 26 51.
Okay.
Namba ya Voda hiyo. Au nirudie 0756 40 26 51.
Yeah. Mm.
Ndio namba yangu hiyo.
Okay. Sawa. Hujalikumbuka?
Nasubiri kwanza hapo.
Okay, sawa. Tuendelee.
Sawa. Basi huo ndio kwa ushauri wangu.
Yeah.
Asizaniwe mtu yeyote yupo anaishi kwa uwezo wake au kwa nguvu zake. Hapana. Hatuna nguvu na hatuna uwezo. Kila kitu tulicho nacho ni cha Mungu, na tunaishi kwa msaada wake. Bila yeye hakuna mganga, hakuna daktari, hakuna yeyote yule wa kuweza kusaidia. Ni Mungu tu. Na huwa naingia huzuni sana mimi kwamba watu wanasifia vitu vyao baada ya kumsifu Mungu.
Sasa hiyo ni shida pia katika maisha ya watu. Maana mtu anapofanikiwa anaona kwamba mafanikio yale yamekuja kwa uwezo wake na kwa nguvu zake, jambo ambalo sio kabisa. Akili tumeipata kwa yeye, maarifa tunapata kwa yeye, ujuzi na kila kitu ni yeye, afya kufanya kile kitu ni yeye. Akisema kwamba serikalini, kwenye shirika lolote ile, kwenye kampuni, utafukuzwa tu kwa sababu hakuna kazi unayoifanya, na kama ufanye utakuwa unaingizia hasara, itabidi watafute mtu mwingine aweke.
Okay. Yeah.
Lakini nini, umekamatwa afya tu.
Mchungaji,
Iko mara mbili,
Ngoja nirudie swali kwa sababu sauti yake haisikiki. Kuna mtu kauliza swali pembeni hapo. Kauliza ni kuna wale watu ambao wanakuwa wanapatwa na shida fulani, matatizo fulani, kisha wanakwenda kwa watu wa Mungu kwa ajili ya kupona shida zao, matatizo yao. Sasa wakifika kule, wengine huwa wanaombewa, wanapata msaada wa kiroho, wanapona. Lakini baada ya kupona wanakuwa wao tena hawarudi katika system ya Mungu kuendelea kuishi hivyo katika njia za Mungu. Isipokuwa tu wamepona, basi wanarudi katika taratibu zao za kawaida, maisha yao tu ya kawaida, na wanakuwa mbali na Mungu. So swali lake ameuliza, je, watu hawa ni wakiwa hivyo inaweza ikawa ni rahisi kupata mashambulizi tena kwa wale watu waliowafanyia mambo ya giza?
iko mara mbili,
Mm.
inaweza ikarudi au isirudi,
Yeah.
inategemea na shabaha yao ilikuwa ni ipi.
Yeah.
Kuna mtu anakufanyia tu kitu, anakufanyia tatizo lile kwa niaba tu ya kuonea.
Okay.
Yule ukienda ukaombewa, naweza isirudi,
Okay.
naweza isirudi kabisa, napona jumla na unaendelea kuishi.
Yeah.
Lakini pia kuna mtu ambaye ameombewa, sasa kuna maagano, kuna magonjwa mengine ya maagano nakuja kwa sababu ya maagano. Sasa kwa sababu uliombewa, yale maagano yakavunjwa,
Mm.
kwa hiyo wale pepo, nguvu zile zinakuwa hazina uwezo wa kurudia tena, kwa sababu ulishavunja nao maagano, hawako na wewe tena, ulishawakataa.
Mm.
Hata kama utaacha kuendelea na Mungu, maagano yalishafanyaje?
Vunjwa.
Yalishavunjwa, unaweza usizurike, unaona, ukaishi kabisa na tena ukaendelea kawaida hivyo.
Mm.
Lakini kama kuna madai,
Yeah.
unaona, kuna madai hapo, kuna watu wanatolewa kichawi,
Okay.
kuna mtu ampitisha kwenye ratiba ya huyu ni mtu wetu, anataka amle nyama, au mtu fulani kamtoa, anataka apandishwe cheo kwenye shughuli yao hiyo.
Yeah.
Yule akiacha lazima atakufa.
Mm.
Na tena sababu ya kuacha anakuwa sio yeye, ni wao wenyewe wale wanafuatilia.
Okay.
Wanamuondolea ile shauku na ufahamu wa kufuatilia kile kitu
Okay.
ili wampate vizuri. Yule hawezi akaachiwa, lazima atamfuatilia.
Mm.
Kama kuna madai yanayodai wale watu wanadai kwa huyo mtu, wanamtaka ni mtu wao, ni muhimu, wamfanye anavyotaka, lazima utarudiwa ugonjwa.
Okay.
Na tena unaweza ukaja ugonjwa hatari sana ambao hata tiba yake inakuwa ngumu
lakini kwa jambo la wazi labda walikuzuia usipate riziki, na wewe ukapatiwa maombi ukafunguka, riziki yako ikawa inaonekana, na wao wakaona, hawawezi wakajaribu kurudi tena kuizuia, ila wewe uliyepatiwa maombi ukaacha.
ikaonekana. Mara nyingi pale vitu kama hivyo huwa vinakufa.
Mm.
Watu ambao wamefunga vile vitu, ukienda kuombewa vikavunjwa vile vitu vya kwao walivyokuwa wamekuunganisha navyo, vikisha kufa hawana nguvu tena ya kufuatilia.
Mm.
Kwa hiyo unaweza usirudiwe ukawa mzima kabisa. Unaona, ukawa mzima kabisa na ukaendeleza shughuli zako na zikawa vizuri tu kabisa.
Yeah.
Lakini kwa wakati mwingine, kwa sababu ni kazi, nguvu ya Mungu ni ajabu sana.
Mm.
Mungu anataka ajidhihirishe. Kuna maombi ya kumfungua mtu.
Mm.
Ukishamfungua mtu, unafunga kile kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua.
Yeah.
Kinafungwa kuanzia leo. Tatizo lilikuwa linamtesa, nimelifunga.
Mm.
Halitamtesa tena kwa jina la Yesu.
Okay.
Unaona? Tayari limeharibika kabisa.
Okay.
Na yule mtu anakuwa mzima. Lakini kama labda amekuja kuomba tu akapona, maagano hayajavunjika, ndo anarudi. Anarudi, ndio amesema kwamba bado kuna madai Yale madai lazima yavunjwe.
Okay.
Yakivunjwa yule mtu anakuwa huru kabisa, salama na wala hangaiki tena.
Okay.
Labda imekuwa na tatizo lingine tena. Wengi tu tumeombea.
Ah.
Lakini kuna dada mmoja yeye kulikuwa na madai. Tulimwombea kama safari mbili. Mara ya kwanza akamwombea akapona. Alipopona tu karudi kwenye tabia yake mbovu.
Okay.
Kashikwa tena. Tembea kwa waganga huko na huko, ikashindikana. Siku moja ndugu zake wanakuja kuniita saa 12 alfajiri.
Yeah. Mm.
Njoo tusaidie.
Mm.
Nikakataa, nisema hamna, siji.
Mm.
Ndugu yenu anadharau kwa sababu tumemwombea tu, alipopona akaomba na sigara.
Mm.
Kwamba na muda mrefu sivuti sigara, ngoja nivute na kani? Na kasigara. Nasema ile ziaka siji.
Eh, eh,
Wakasii sana, tunaomba tusaidie.
eh.
Sio yeye, tusaidie sisi, tunahangaika ni sisi.
Ah.
Niliamka nikaenda pale.
Mm.
Fika pale nikazungumza naye. Sema sasa nimekuja kufanya huduma, lakini kabla sijafanya huduma leta madawa yote. Ililetwa box iliyojaa dawa.
Okay.
Kasema kabla sijaomba hili nalipiga moto. Mko tayari? Sawa tu. Nikapiga moto. Piga moto hivi ndo nikaenda kufanya huduma.
Yeah.
Kama dakika 10 naomba. Maliza hivyo. Yule mama kazidiwa sana. Hapa kazidiwa, kalia sana. Nimkuta amelala chale, miguu iko juu. Hawezi kujinyosha, hawezi kujigeuza.
Okay.
Analia tu.
Mm.
Ameshazunguka, amemaliza hela. Nachukua dawa za kila namna ili kuweza kumtibisha, hamna, imeshindikana.
Mm.
Nilipoomba ugonjwa kazidi.
Okay.
Pazidi ugonjwa, mume wake akaja asema, sasa mchungaji, kwa ninyi mnaruhusu madawa ya kitaalamu? Naomba tu nikachukue dawa nini ya kitaalamu nije nimpe. Nikamuuliza, kabla sijaja ulikoja mpa hizo dawa? Ametumia sana. Sasa kwa nini akaja hapona? Akasema tulia dakika 10 tu. Zikiisha dakika 10 hajapona huyu, maana yake Mungu atakuwa amekataa kumponya, maana anadharau.
Mhm.
Basi kwa nilisha hata dakika 10, hata mbili hamna, yule mama kakaa. Alipokaa akasimama. Sema niende uani. Kaenda uani kujisaidia, huko huko akaomba na maji ya kuoka. Amepona.
Okay.
Lakini alipopona hakuacha.
Mm.
Aliendelea.
Ah, okay.
Aliendelea na matatizo yake, alikufa.
Alikufa.
Lakini wapo watu wengine pia tumeombea wakapona na wakarudi zambini.
Okay.
Ni wazima mpaka leo. Wanaendelea kuishi. Kwa hiyo hiyo madai
Ah, yule kwa sababu alikuwa na nini ile? Ah, madai. Alikuwa anafuatiliwa.
anafuatiliwa yeye.
Yaani madai unamaanisha kwa upande wa giza kuna kitu huwa wanasema mtu anayefanyiwa yale mambo ya giza huwa kama kapigwa chata, ambayo hata akitoka hapa kama ni mkazi wa hapa akaenda labda Dar, Tanga, wapi, wale wachawi wa kule wakimtazama tu wanajua huyu ana chata, ambao hata sisi tunaweza tukaendeleza kumzuru, si ndio?
Ndio.
Ndo madai unayomaanisha.
Yapo madai ya namna hiyo, lakini yapo madai ya kwamba tumuue huyu.
Ndio,
Pengine akatusumbua,
Yupo kwenye mpango wa kuuliwa.
wakuuliwa kabisa. Kwa hiyo wanaweka madai yao.
ndio,
Lakini yupo mtu mwingine wanampiga tatizo kwa ajili ya kumchezea tu, kumsumbua tu, kumnyanyasa.
Mm.
Hawana nia kumuua.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo huyo kiomba anapona. Lakini huyo ambaye wamepanga kumuua,
ndio,
Mm.
akiacha tu lazima wanaye.
Okay. Sawa.
Lazima wanaye, lazima muue tu. Alikufa huyo dada. Lakini wengi tu pia wapo wanaishi.
Sawa. Ehe.
Tende.
Tuendelee kidogo.
Wapo wanaishi. Nafikiri kwa ni swali umenielewa.
ndio,
Aha. Nafikiri tuendelee.
ndio.
Basi nimekuwepo pale Biharamulo, nikaanza kazi ya kulima sasa.
Mm.
Kazi ya kulima.
Mm.
Hakuna nilichoweza kufanikiwa ndugu. Hakuna kabisa. Nimeenda nikalime ili nijihudumie, nimechoka na huduma, Mungu ameniacha.
Yeah.
Kae miaka 3. Hakuna nilichofanikiwa.
Yeah.
Nijikuta pale nafanya kazi ngumu za ukataji wa mkaa.
Mm.
Kaanza kukata mkaa.
Okay.
Maana yake kila kazi ninayoifanya haiendi. Kila kazi ninayoifanya haiendi.
Okay.
Nikaingilia kukata mkaa, nikaingia game reserve. Kaanza kuibia serikali humo.
Yeah.
Kata mkaa, nimekimbiza mkaa napeleka mjini.
Siku moja nikakoswa koswa kukamatwa magemu. Sijui nisaidiwa nini tusijui hata.
Mm.
Maana tukiwa tumebunduki hapo lipo. Sasa ndo nikakurupuka kukimbia. Kumbe target yao haikuwa sahihi.
Mm. Okay.
Mimi nikakimbia nikaenda vingine. Huyu naye alinyoshia bunduki.
Mm.
Kumbe huku nikawa nimevuta miba fulani yakamzuia kuniwahi.
Okay.
Ili ni kuelekea kwa wenzake.
Yeah.
Kaenda wakapiga risasi nyingi. Zinafuatia nyuma juu, ili nibaye nakimbia tu.
Yeah.
Nakimbia tu.
Mm.
Baadaye wakaniacha.
Okay.
Nikaenda kutulia huko. Kaingia pale kwenye tanuru langu la mkaa nilikuwa nimetengeneza, akalibomoa bomoa.
Mm.
Nikavizia, yani nikaingia roho ya ujasiri.
Okay.
Nikavizia ametoka tu hivi, nikaanza kuziba. Fanya ile kazi, kuna maana hivyo nikawa naingia usiku na kesha. Kesha unasomba mkaa, nafanya kazi ya mkaa. Kesha polini hata peke yako.
Yeah.
Siku moja pia akanikosa kosa, napeleka mkaa huo mjini.
Mm.
Siku lile pori sasa tayari limehalalishwa kwa TANAPA.
Okay.
Lakini bado sisi tunafanya kazi za mkaa.
Yeah.
Wakanikosa kosa.
Mm.
Hii nilipata shida kubwa mahali hapo, hakuna chochote kilichoendelea.
Mm.
Sijui nimekuwa kama Yona, nimekimbia.
Mm.
Ikatokea sasa mkuu wangu wa kazi akanipigia simu, Muleba, kuna shida kwenye makanisa niliyofungua mimi.
Mm.
Kuna shida Muleba, ninakuomba uende ukatatue mgogoro.
Yeah.
Nikawa nimeondoka. Nimefika kule mgogoro ule ukawa mbaya sana.
Mm.
Jamaa aliamka na fimbo na nyundo kupigwa.
Mm.
Lakini bahati nzuri sikupigwa. Nikawa nimeita mwenyekiti wa kitongoji.
Okay.
Kaeleza mgogoro wenyewe kwamba jamaa
Mm.
kahama dini, ameenda dini nyingine. Sambia siku ya 10 hama.
Mm.
Uende peke yako, rudisha vitu, maana hapa kanisa haijaenda wote, kuna wengine.
Mm.
Ninyi mlioamua kuhama mwende.
Yeah.
Oh, jengo nimejenga nini, kila kitu nimenunua nini. Sasa ikawa kelele pale, kaita mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti wa kitongoji naye akamwambia ndivyo ilivyo, naondoka peke yako.
Mm.
Huyu jamaa akaniamshia kesi mbaya ya mauaji.
Mm.
Kaenda mahakamani kushtaki,
Mm.
takiwa kwa kuwa, taka kuwa kwa maneno.
Yaani ulimtishia kuua.
Tishia. Kwamba nimemtishia kumuua kwa maneno.
Mm.
Wakati wao ndo walifanya hiyo shughuli ya kunitishia.
Okay. Mm.
Ndugu yangu, sitasahau.
Mm.
Niliteseka. Huko familia yangu nimeacha na shida.
Mm.
Kule nako ni mbali. Ela kwa natoka kule narudi nyumbani nikakoswa.
Yeah.
Alafu nauzulia kesi.
Yeah.
Nikayumbishwa, kesi iko mahakamani.
Mm.
Manake ile kanisa imeshafungwa, jengo limeshafungwa na serikali.
Okay.
Tusilitumie wote.
Mm.
Walipoona wasaidii mahakamani, wakaambia kwamba hapa mimi kesi niliyoipokea ni ya kutishia kuua tu.
Mm.
Lakini habari ya viwanja nendeni kwenye baraza la ardhi za kata.
Mm.
Walipoenda kwenye baraza la ardhi za kata nikawashinda.
Mm.
Wakaenda kwa mkuu wa wilaya Muleba.
Mm.
Nikayumbishwa kweli. Tukaenda kule napo nikatoa maelezo.
Mm.
Kaambiwa nendeni mkaelewane huko.
Mm.
Sasa hii kesi ikaja ikaendelea sasa.
Okay.
Kesi imeendelea, nikatoka huko kwangu.
Mm.
Nikaiacha familia kwenye hali mbaya, kwenye kipindi cha njaa mwaka 2017 iliwakajua maeneo yetu ya huku.
Mm. Okay.
Iliharibu mazao yote.
Mm.
Familia yangu iliteseka vibaya sana. Iliteseka vibaya sana. Lakini kwenye mateso hayo hayo walifanya kazi za bidii kwa akili za kilimo, wakafanikiwa kuliko miaka yote ambayo mimi nimekuwepo.
Mm. Okay.
Sasa nikiwa kule naendesha kesi, siku moja sauti inaniambia kesi imeisha.
Mm.
Nataka ufanye kazi yangu hapa.
Mm.
Uhubiri Injili.
Okay.
Sikujua kesi imeishaje sasa.
Mm.
Nikaanza kazi ya kuhubiri sasa, nikamwacha yule bwana na ile kanisa nikaliacha, nikaenda sehemu nyingine.
Yeah.
Nikaanza kuhubiri Injili.
Mm.
Nakuwa natembea kwa mguu, tembea masaa matatu manne, naenda sehemu tofauti tofauti nahubiri.
Mhm.
Nikafanikiwa kufungua makanisa haya, makanisa matatu.
Mm. Yeah.
Sasa ile kesi imeenda ikafika sehemu,
Mm.
wale wenzangu waliokuwa wamesimama na mimi washirika wakaniacha,
Mm.
nikabaki mimi kama mimi.
Ah.
Tukaenda kwenye hukumu, nikajua nimeshashinda, kwa sababu niliulizwa maswali wale yule bwana akajichanganya, mashahidi wote wakajichanganya, ikapotea.
Okay. Mm.
Kumbe amekuja mkuu akatoa hela 100,000, kesi ikageuzwa.
Mm. Mm.